Breaking news, ama ile time tuna record ni Naivas Carrefour ordered closed over expired food and health violations. So Mr. Ian, we ndio mtu I think kupitiaga super kutushinda.
Mi ni raya Naivas jo. Kwanza hiyo Naivas ya Moi, unajua inakuanga close to stage, eh?
Mhm.
Ni kutoka hapo na mtana.
Mhm.
Alafu you open late, till late.
Mm. Mm.
So nimeshangaa hizi ni gani jo. I think it's sahi Naivas, one of the biggest nini chains of supermarkets in Kenya.
Yes.
Si ndio?
Mhm.
Yeah.
Ukienda Coast pale nini Nyali is like the nini the biggest pale Nyali Square.
Yes.
Huku Tao, I think all over. So kuassociatiwa na stuff zenye zina expire, nimeona ikiwa awkward, eh.
Tao Backstreet hiyo ndio big ya.
Alafu nikaona tu ni raya. Unajua politician akienda ku nini kuforce closure ama kuenforce closure.
Yes.
Ni do.
Juu hapa ni Kenya, you think twice.
Yeah.
You think twice. Yeah.
Yeah.
So yeah.
So you got Naivas kufungwa?
Mi naona tu ni do wanataka because Naivas imekuwa vile yeye amesema, imekuwa na do you guy. Kama sasa nikitoka hapa ya nikikama hapa nimepitia super. Ukienda Tao downtown ile super kubwa ni Naivas.
Yes.
Ukienda uptown ile super kubwa ni Naivas. Ukitoka CBD ukiingia West ni the same same, apart from of course pia kuna Quickmart, but Naivas ni big. Yani maesto zote ukienda Eastlands big ni Naivas, ukienda Thika Road big ni Naivas.
Siku hizi ni ma landmarks. Yeah.
Yes.
So sidhani haina wateja. Unajua super kama ni super hizi ndogo zenye hazina macustomers, chakula inaweza haribika kwa nini? Lakini Naivas, mimi sijaingia Naivas nikapata ijaja.
Like
As in Naivas ukaingia pale kwa kulipa ukose line. Jua manze nchi imesota. Ikosagi line.
Yeah.
So sijui hiyo chakula imeharibika design gani because watu buy sana huko Naivas. Maybe tu ni do. Na I think ni do.
Yeah, so wacha tusikie hii raya inaitwa ni, so ilikuwa ni story ya Nairobi County Health Committee orders the immediate closure of all Naivas supermarket outlets in Nairobi over the sale of expired products. So wacha tusikie hii raya.
Of Health, Nairobi County. I'm the chair, I'm Honorable Maurice Ochieng. I have a team of 23 members, and we are on a fast finding mission. We have walked through almost eateries and supermarkets. Now we are here at Naivas Supermarket, Moi Avenue, and we have realized that one, there are expired products which are being put in the shelves, rendering Nairobians to be at a risk because of the food safety. Number two, we have come up and found that most of people who are handling the food are not being tested. So we therefore, as a committee, resolved that we close all the Naivases so that they can be tested and be given certificates so that they are able to serve the Nairobians. The most important thing is about food safety, and we will not sit back, and we are urging the CEC, Madam Susan Silantoi, to move with the speed to make sure that Nairobians are safe under food, because most.
Yeah, so hiyo ndio story. So hizi raya zinasema zilienda on a fact finding mission. Najua zikapata tunauziwa
Yeah. Across all stores, eh?
Ni nini yeye amesema wanafaa kulipa license?
chakula vile
Yeah. Kureapply.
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 Yeah, 'cause kuna kuwaga na food safety.
Si nimekwambia ni.
'Cause sasa majuu I think inakuwaga ni naonaga kuna kuwaga na zile za restaurants, niko sure pia hufanyaga hizo za stores, eh? Na inakuwaga ni impromptu. So kama kitu kwa restaurant yako hivi, alafu anaingia pale kwa kitchen jo. So unakumbuka kuna ile time kuna mother fulani alikuwa anaficha tray yake ya chakula kwa choo ya City Council.
Mhm.
Hiyo unajua ndio kitchen jo.
Ah.
Yeah. This is where the shit goes down.
This way cook some shit up.
Yeah.
You guys sasa unajua kusema hivyo na mimi kula street food jo, unanitoa psych.
Street food ukitaka kujua vile ni serious.
Eh.
Majuzi tulikuwa hapa na Kiss Bandit wa the Kiss Carpets podcast. So Mr. Rapcha shatokea na street food yake. Ilikuwa ni mhogo.
Ilikuwa ni mohogo za
Ilikuwa ni muhogo.
Nilicheki amerushia Kiss Bandit hivi.
kufurahi.
Akalike hiyo ni nini?
You really go like no.
Alimwambia hiyo ni nini?
Yeah.
Na imetoka wapi?
Unajua na imetoka wapi? Unajua siku hizi nataka kujua hizi vitu zinatokanga wapi. Huyu msee ni mdismissive in a funny way.
Yeah, jo.
Ati siku hizi sikulangi kitu yoyote. Unajua hii raia akiingia na muhogo, kuna mtu mmoja anakuanga hivi mkono.
Eh, eh.
Mi na hii raya.
Hiyo ni wewe.
Yeah. Ah, hiyo naye najuanga. Ah, street food naye hiyo naye tuko hapa kia.
Tuko strict.
Yeah. Considering your ancestors came up with mutura, I understand.
Eh? Yeah.
But mutura is such a street food.
Eh.
Eh?
Eh.
Yeah, inakuwaga street food.
Mm.
So
The last time ulidishi street food ni when?
mahindi nishakula. Siwezi kumbuka, but mahindi nimekula jo.
Okay.
Mahindi yo
Awaga strictly udai hizo street foods.
ni ile tu yani. Sasa unajua shida ni hauwezi do podcast kwa una hara jo.
Si tuko na immune, you guy.
Unajua Ian tunaweza jifanyisha tumezima kamera yake. Watu wanasikia tu mtu amepita huko nyuma kuna hey, leo tunasikia.
Ai. Eh.
But yeah, so yeah, but so hii story sijui kwa nini inawashtua, because I think kuna time kuna supermarket ilikuwa ina trend.
Oh,
Haikuwa Quickmart ile, kuna ka former employee kalikuwa kamesema that tunauziwa vitu expired. I think I had something like that. So I'm not surprised. Mi sikudanganyi, mi hata bredi yoyote, whether nimetoa Carrefour, whether nimetoa Naivas ama nini, mwaga rada sana. Mupendaga kuiangalia nione kama ina taste fresh. 'Cause kuna vile bread ikishaanza kuzeeka mtu anza kufeel like some sort of way.
Yes, ni stillness, eh?
So me personally I'm not actually surprised that maybe, just maybe, not ati intentionally ama kitu kama hiyo ama something that they want to do all the time, but niko sure bread ya jana unaweza uziwa, bread ile expire jana unaweza uziwa leo.
Yes.
I think that's the Kenya that we live in. I don't feel like ni kitu like so extraordinary.
Yeah.
So
Sana sana hizi perishable fruits, eh? Kama strawberries, eh? Sana sana mi huzitumia kwa baking.
Yes.
Unacheki vile kamewekwa kajuala kale ka clear, eh? Ka wrapping, eh? So ukienda kutoa in between hii place zenye zimeshikana juu kama ilikuwa exposed to heat kidogo tu hivi before ingie kwa shelf, alafu najua you know they must be washed.
Yeah.
Kama kuna place haikuwekwa vizuri ziharibika sana.
Yes.
So I've encountered a few. Sikumbuki, I can't remember specifically ni which store ama which supermarket, yeah, but hizo najua nimecome across. Na pia nini, kuna butter fulani ilikuwa inaitwa, ilikuwa ni Mekialato, yes, Mekialato. Nisha encounter nini iko na mold ndani. So sana sana hizi vitu dairy products,
Oh, wow.
mm,
hizo stuff za nini, perishable fruits, zilinitia attention jo. So sahi mwaga backbencher jo.
Oh.
Okay. Kama umepanga item zako hivi, nachukuanga yenye iko huko mwisho, huko nyuma. Kuna time raya fulani imefanya kazi kubwa ya kupanga hizo, sikumbuki nini nilikuwa nachukua.
mm,
Nikapanga alafu nikachukua hiyo set yote nikaweka kando, nikachukua ya mwisho.
mm, mm.
Hera iko imechoka. Because I think the theory ni hizi vitu za nyuma
Ah, yeah.
Yeah.
zinakuanga first placed, eh?
Fresher.
So hizi vitu old wanataka kuziface out.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Sikumbuki nani alinichapiaga hiyo kitu. But yeah.
Alafu kata vile umesema hivyo imefanya nikafikiria unaweza pata 'cause Nakuma, nini ati Nakumatt Naivas wali release statement, eh? Ilikuwa for immediate release, then wakasema clarification on false claims regarding expired products and alleged closure of Naivas supermarket. Then wakaandika Naivas supermarket wishes to correct recent misinformation circulating on social media and other informal channels regarding the alleged sale of expired products and the supposed closure of Nairobi branches by authorities. We'd like to reassure our customers, partners, and the general public that no expired products have been found on our shelves. We maintain stringent internal quality control and stock management system across all our branches to ensure product safety and compliance with health regulations. Then two, no Naivas branch has been closed by any regulatory or health authority. All our stores remain fully operational. Okay. And compliant with all national and county level standards by the Kenya Bureau of Standards, KEBS, the Ministry of Health and relevant bodies.
The circulating claims are entirely false, misleading, and potentially harmful, not just to our brand, but to our valued customers who rely on us for daily essentials. Naivas is taking legal advice against a formal action against the individuals or organizations that are spreading misinformation regarding Naivas. Naivas has a very strict anti-bribery and corruption policy and will not submit to extortionary tactics. Sindio? And for further information, don't hesitate to contact our customer care. Wakaweka number. Damn, kuzipa ni Naivas has a very strict anti-bribery and corruption policy. Jo.
Ndio hiyo sasa.
So wanasema hizi raya ziko zimekuja
Yeah, jo.
Ni do, you guy, ni do.
Yeah.
kuitisha bribes.
Yeah.
Yeah, kuitisha bribes. 'Cause hii nimefurahia, 'cause now what it means is them they are confident. 'Cause kuna time kulikuwa na scandal kaa hiyo that tuna supermarket ina sell nini, na ilikuwa mostly vitu kama bread, 'cause unajua bread unapataga expires by, alafu unapata country kama Kenya people get away with such stuff.
Sikumbuki ni gani. Yeah.
So hata hapa ndio nimefurahia hii statement ya ati au across all our branches, because that's another thing that happens. Let's say this branch has someone who's very honest, na hii branch ingine ina mtu honest. Sasa sijui what they're supposed to do with the expired bread. So kwa maybe expired bread, what is supposed to happen to it, inafaa kuthrow you away.
Yeah.
Mkikuwa na kamse ka unscrupulous, kanaenda wacha tuiuze alafu off tukipido kitu kama hiyo.
Yes.
So nzapata vitu kama hizo, ile like wacha tuuze lakini si wenyewe tuchukue the fresh bread tuende nazo home. So you can find, so it's interesting that wamejitetea wakasema hivo.
Yeah.
So ilikuwa inafaa kuwa pia Carrefour iko closed, but I guess unajua uzuri sawa Kenya pia tulifika level si lazima usikie sheria kile inasema. Kwa iko nene mimi sifungi chochote mimi.
Juu Carrefour.
Hiyo guy Carrefour na vile wageni wauza chakula mingi, unajua?
Unajua tena Carrefour, you ought to be careful.
Yeah.
Unauzia nani, cause unapata a lot of pia internationals, eh? They like shopping those nini.
Carrefour.
Yeah, cause inakuanga na zile maybe zile vitu wanataka kupika nini, so they frequent there,
Ma vegetables, manini, yeah.
Yes.
hizo ma spices zao, hata crisps jo. Unajua hata crisps, unajua kuna crisps zingine.
Water crisps. Oh, mi kuna time nilitembea jo nikapata jo sukuma jo anauza bei ingine, nikamwambia madam, wacha nikwambie tu ukweli.
Yeah, oh, okay.
Wanauzaga bei zingine hizo ma vegetable na ma cabbage. Ah, you guy jo. Acha niende tu kwa.
'Cause mi kaa kuna kitu nibamba from Naivas waga hiyo juu yao wanakuwaga na juice ingine hapo freshly squeezed.
Finish.
Of course hiyo ikiwa imeoza sitajua immediately.
Yeah.
Ah, inakuwaga fresh mbaya.
Aha.
Yeah.
You squeeze out of a, utai squeeze out pia.
Yes. Yeah, hiyo inakuwaga nini. So but if cause that unajua this is the sort of county ama this is the sort of county that Sakaja ame create ama anaendeleza, and this is the sort of country that Ruto anaendeleza.
Yeah.
The first thing that we think about is these people actually want bribes. Unajua hivyo ukisikia say wanasema that we are eating expired food, and I see statement ya Naivas, I actually understand, 'cause hizi raya utapata ni hivyo tu, ile like zimekuja pale zinasema sijui kuna yogurt expired, 'cause nilikuwa zile za yogurt, 'cause unajua kuna vile vitu waga na very short lifespan, eh?
Yeah.
Kitu kaa bread.
Shelf life, eh?
Yeah, ni shelf life, yeah. Yogurt, urijua yogurt kifikiria juu expired foods, 'cause me I think number one thing that I think about ni bread, 'cause vile nisema bread ukiangalia unapata imeanza kukauka mpaka inaanza, alafu unapata hata inaanza iko na mold.
Yeah, Joe Mold. Yeah.
So if they wangetokea hapo wainue bread moja, but to go for yogurt, ah.
Ah, ah.
Yes.
Hiyo ni umwere. Alafu unajua wakitaka tukule chakula safi, kuna hoteli hapa town, unajua waanzie tu na CBD hapa. Eh, ndugu, watu wakula mpaka paka huko.
Zinaweza fungwa jo, hizo zinaweza fungwa.
Eh, watu wanakula mpaka paka, hazina watu pendi ni do. Hiyo ni do.
Yeah.
Hawatupendi.
I think Kenya
Eh, junapata raya inauza tu kahawa mahali kwa sio wanakojoa mtu wangu. Kunanuka tu mkojo. You guy na kanjua anapita.
Yeah.
Na kaona mkojo kuna the same color.
Yeah.
Eh.
Kwanza nini wewe kuimagine hiyo
Siweka ngodha huko ndani pia.
Aka ngoja. Ha?
raha inauza apple juice, haja mkojo ya raha imekunywa sukari vizuri na apple juice.
Sukari ama
Oh,
Eh.
makali, you guy.
yeah, ni serious.
Ah, mi sidhani gava ina care about sisi ati vile naweza enda kwa supa ituambie yogurt imespoil.
Kahawa kali. Eh.
Sidhani.
Yeah.
I think ni do.
Yeah, hiyo ni do. Ile time niliona
Ah.
Alafu walikuwa wengi.
tu ati niliona tu ati led by Nairobi MC, nikaona member of county assembly.
Kwisha pesa au bana.
Hapa nika
Eh, na unajua inaweza kuwa mbaya sana kuattack kitu kama Naivas because unajua you guy, unajua hiyo supa imeinuka. As in ndio naona uwaga kitu ikiinuka wanaiattack.
Yes.
Sijuagi ni nini mbaya na wanasiasa. Juu hata si unakumbuka ile time ya SportPesa vile kalifika place fulani and then Wakaenda mpaka parliament kuimalizia. So
But SportPesa iko inasemekana ni nani alikuwa naidai jo?
onani?
Unye. So
Mm.
Oh,
hiyo ilikuwa ni Uhuru.
Mm.
hey, you guys ilifika mahali kaingiza do mpaka
Ilikuwa ni Uhuru Kenyatta. Si ile time ilikaa ikabaniwa kidogo ikaenda
Mm.
ile time ilienda kusponsor UK, ile time walisponsorga team UK, sikumbuki ni timu gani.
UG. Yeah. Everton.
Ah, ilikuwa Everton.
Oh yeah, oh, hiyo ndio time waliambiwa guy, hii pesa ni mingi sana.
Mm. Mm.
Sio time ndio kulienda ile celebration ile raya ya
Yeah, ile ya Kariobangi Sharks, eh?
Oh.
wakifanya nini?
Mm.
Ilikuwa raya ya Kariobangi Sharks, eh? Oh, okay.
Ilikuwaga ni Kariobangi Sharks.
Oh,
Yeah.
Hizo nini utrend, eh?
yeah. So I think wakiona kampuni imeanza kuingiza do mob, wanaanza kuiattack.
Hizo penalty shootouts.
Yeah.
Mm.
Because Naivas nice kuenjoy you guy. Hiyo super imegrow jo.
Mm.
Kuna branch iko hapa Auta. Auta iko na branch kaa tatu.
Yeah.
Kuna branch moja iko pale ukiingia sasa kutoka Thika Road. You guy ni bigi. And then sasa kuna Naivas East something, Eastgate.
Yes.
Mm.
Iko sasa njia mwisho sasa ya Auta sasa area ya Doni hapo hivyo.
Mm. Mm. Mm.
You guy jo.
Yeah.
Inakuaga hiyo parking yake na kugemejaa design nyingine. Si hapo ndo niliendaga nikakaa kwa line mpaka nikamwambia, "Hey, ongezeni bana watu wa kulipisha bana.
Mm.
Namna gani hapa?"
Mm. Mm.
You guy unakaa kwa line mbaya. As in sidhani.
Wewe, hii raya ni super fan you guy.
Yeah, mimi ni fan because iko kila mahali.
Yeah.
Naivas iko kila mahali mtu. Iko kila mahali mtu wangu. Alafu kama unataka kitu kubai kitu kali, buy super, watu wanaingia kubai vitu jo. Hii super jo uko peke yako kwa kashia mtu wangu.
Yeah.
Mm.
Ah, hiyo zi. Hiyo ndio unarudi na mkate unawambia.
Tunaitwa sijui what minimart.
Yes.
Eh.
Hiyo ndio unarudi na maziwa unawambia ndugu zangu, nilikuwa nimenunua maziwa hapa. Nimeweka kwa chai nikaona inakaa ugali ndani ya maji.
Yeah, na hiyo mtu ambwaga acha ujinga. Unajua nambaga hivyo?
Eh?
Wacha ujinga cho.
Eh, eh, eh.
Yeah. Yeah. So hii kitu nilikuwa najua kulikuwa na hii story. Ilikuwa ni a TikTok video of a customer claiming to have been sold spoiled hot dogs at Quickmart Utawala. Nakumbuka kulikuwa na hiyo story ya Quickmart, but ilikuwa a specific one.
Mm. Mm.
Because I remember hearing that story. Of course hizo zote vile tunajua ni ma allegations. But lazima mtu pia kuwe rada. Ukibuy food place yoyote lazima ukuwe rada. Because hapa the management does not know. Ni hizi tu raya zinawaka hapo zimeamua kucheza games zao.
Yes. Mm.
'Cause unajua Kenya tunakuwaga very inaitwanga dishonest.
Mm.
Very dishonest motherfathers.
Yes.
Eh? Watu wanaweza nini. But watu wa kuwe rada, at least au hizi raya ziko kwa hiyo scandal because you're Quickmart fresh and easy. So you know, okay, fresh.
Mm. Fresh.
Easy. Okay,
Yeah.
Easy.
sawa.
Must be quick.
Yeah.
Yes.
You must yeah, unanini jo.
Yeah.
So hiyo ilikuwa the so called breaking news.